Hey. Natamani iwe hadithi, watu wajue nasimulia, maana ninayopitia kila siku ni kulia. Huduma naona vita, mke naye anisumbua, ila imani yangu ipo kwa Mungu, naamini mambo yatabadilika. Abigaili, mke wangu we, amini utabadilika. Abigaili, mke wangu we, na mimi nitafarijika. Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa, yote yatakwisha. Huduma yako itakuwa, wala hautalia tena. Oh, songa mbele. I wish nijue mimi ni nani, nimetoka wapi, chimbuko langu lipi, ila sina majibu. Nimebaki na Mungu wangu tu, na yote yanayonisibu namwambiaga Mungu wangu tu. Abigaili, mke wangu we, amini utabadilika. Abigaili, mke wangu we.
Mwalimu Zawadi, hivi unajua kuna kitu hakipo sawa eh? Yaani kuna kitu nataka tukiweke sawa kuhusu pale kanisani. Hivi unajua Abigaili anatumia sana udhaifu wako wewe eh? Udhaifu wako, makosa yako, ili mambo yake yaende, kwa sababu hakuna mtu asiyejua, kanisa zima wanajua kama Abigaili hajui kuimba, lakini nashangaa wewe unampa nafasi ya kusolo, afu wimbo mkubwa siku ya ibada kubwa pale kanisani, kweli?
Robina, labda tu niseme ukweli, kama ni swala la kuimba, hata wewe kuimba ujui, na huwa nashangaa sauti yako ina matatizo gani? Ni kwamba huwa unakula pilipili nyingi ama huwa unakula machipsi kavu? Manake una sauti mbaya sijawahi kuona.
Kwa hiyo mimi nina sauti mbaya, si ndio? Eh? Yaani yote hiyo ili mtetee tu Abigaili, unamtetea mwanamke wako. Unamtetea, bado unampenda, au?
Sasa mambo ya kupenda yanatoka wapi? Hapa tuko tunazungumzia sauti, au ulitaka niseme sauti yako ni nzuri kama ya Christina Shusho na kati sio kweli?
Sina maana hiyo. Mimi ninachosema ni kwamba sitaki Abigail aimbe nyimbo pale kanisani. Unanisikia? Sikiliza. Yaani sitaki hivyo. Kama hautonisikia, yaani kama hatutaelewana, usione mimi nimenyamaza kimya, nitaongea kila kitu. Kila kitu nitakizungumza kuhusu matendo yako yote nitaongea.
Hapo sasa utakuwa unanikosea Rubina. Kama utaenda kusema, maana yake wote tutafukuzwa kanisani, na tukifukuzwa kanisani, kinachofuata baada ya hapo wewe unakijua ni kwamba mimi na wewe huo ndio utakuwa mwisho wetu. Na sasa nikuulize, uko tayari mwisho wetu ufike hivi?
Yaani mimi sina maana hiyo na sitaki mwisho uwe hivyo, ila sitaki Abigail aimbe nyimbo pale kanisani. Yaani sitaki, tutagombana.
Robina, sikiliza basi. Wewe Robina, wewe hutaki Abigaili aimbe kwa sababu hajui kuimba, ama hutaki Abigaili aimbe kwa sababu ulinifumania naye?
Hajui kuimba.
Kama ni swala la kutokujua kuimba, sawa, nakubali, lakini hili naomba niliweke wazi. Robina, hata wewe hujui kuimba, una sauti mbaya sana, lazima nikwambie ukweli. Kwa hiyo kitakachofuata baada ya hapo na ninachokiona cha kufanya ni kuwanyang'anya watu wote wasiojua kuimba nyimbo zangu. Na wewe ile nyimbo ya Bwana Yesu alitembea na wanafunzi wake takunyang'anya, pamoja na nyimbo ya Safina hauto solo. Nitatafuta watu kweli wanaojua kuimba ili niweze kumaliza mzizi wa fitna.
Ha? Mimi ni mwanamke wako, hata kama niwe sijui kuimba lazima unipe nafasi. Kwanza mimi nakwaje sijui kuimba? Na wakati mwanaume wangu wewe ndio mfundishaji. Inatakiwa mimi nijue kuimba, kwa hiyo tatizo la kwako hilo.
Robina, lazima nikuweke wazi. Ndio maana mimi wewe huwa sikutaki, yani sikutaki kabisa. Una mdomo sana wewe Robina. Kwa sababu haya mambo nikiwaga nipo na Abigaili huwa siyaoni. Abigaili kazi anayojua yeye ni kuni comfortable tu mimi. Yaani ni hii kasongo ndio imenirejesha kwako, lakini hauko sexy kabisa. Yaani hauko sexy hata kidogo.
Baby basi.
Hauko sexy bana.
Basi baby.
Hauko sexy. Mimi si ndo nakwambia wewe. Hauko sexy.
Baby nisamee, ni wivu tu. Nisamee basi baby wangu.
Pumbavu nini wewe unataka unipande kichwani mimi wewe?
Naweza nikakojoa hapa kitandani hapa, nikuweke, nitakojoa.
Haya, wewe shetani, umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kukuuliza wewe bado unampenda Dr. Katunzi eh?
Kwa taarifa yako, wala sina time na huyo Dr. Katunzi wako. Hivi ni nani asiyejua kwamba Dr. Katunzi mimi ndio maisha yake Maya, eh?
Halafu wewe, hebu nisikilize kwanza kwa makini. Dr. Katunzi hana shida na wewe. Dr. Katunzi wala hakuhitaji. Halafu hakupendi tu, sijui hata kwa nini. Miaka 30 mpaka sasa hivi bado hujamsahau tu. Au tumlanda ni ya kutoshi Magdalena?
Dr. Katunzi nikimtaka hata sasa hivi, simu yangu moja tu huyu hapa. Mimi tofauti sana na wewe Maya. Uliyemlewesha mwanaume wa ndugu yako halafu ukafanya naye zinaa bila ya ridhaa yake mwenyewe. Wewe ni shetani Maya. Nimekuachia Katunzi kwa miaka 30 yote hiyo, lakini bado hujawa na furaha. Eh? Nadhani huo uyuda wako ndio ambao unakusuta.
Ehe. Na ndio maana wewe ukamchukua ule kibiriti ngoma wako ukampenyeza kwenye familia yangu, ili mradi tu awe karibu na familia yangu, wewe upate sababu ya kuwa unamuona mume wangu mara kwa mara, si ndio?
Maya, hivi unajua unanishangaza sana. Kwa taarifa yako, huyo mwanao Patrick kutwa yuko hapa kama mlinzi vile. Yaani kawazumbukuku kulilia penzi la Janet. Janet hana time naye. Sawa, sasa ukiendelea kunichokonoa, ukiendelea kunichokoa chokoa Maya, namuozesha kabisa.
Wewe ni mzigo Joseph. Wewe ni mzigo. Yaani ni mzigo kabisa. Kwa sababu haiwezekani from nowhere tu watu wakakurupuka wakaanza kukusingizia eti umewapiga, umewatusi, umewadhihaki. Hii hainiingii akilini kabisa. Hainiingii akilini.
Abigail mke wangu, mi hata sijui unaongelea kitu gani. Ukweli ni kwamba mimi siwafahamu wale wasichana, sina hatia mpenzi.
Unawajua? Na inaonekana wewe, mimi wewe nakujua. Uliwatongoza wakakukataa. Uliwatongoza wakakukataa na ndio maana ukaamua sasa kutumia mamlaka yako. Mimi kila siku huwa nakwambia Joseph, wewe haujaokoka, bali unatafuta mkate kwa kupitia mahubiri yako. Umenidhalilisha sana. Ndio maana kila wakati huwa mimi sitaki kabisa watu wajue kwamba wewe ni msalaba wangu. Haya, Mama Debora pale angegundua kwamba wewe ndio mume wangu. Sasa kanisa zima wangejua kwamba huyu ndio mke wa yule mtu ambaye anamdhihaki Mungu.
Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa. Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa.
Soboto.
Sasa nakwambia hivi, changanya hizo mbalika zako na upotee nyumbani kwangu.
Ehe. Safi. Oh. Nimefurahi sana. Sijawahi kukuona machoni, lakini nahisi wewe ndio Janet, si ndio? Nimekuja hapa, nimekuja kukuonya. Achana na mtoto wangu Patrick. Achana na mtoto wangu Patrick, la sivyo nitakufanya kitu ambacho kitakufanya ujute kuzaliwa jike. Umesikia wewe?
Mimi nakufahamu vizuri sana Maya. Tena nafahamu siri zako nyingi, huenda ambazo nyingine hata mama yangu hazifahamu. Unadhani sijui kwamba Patrick ni mtoto wako mlezi na wewe sio mama yake mzazi? Sasa mimi na mahusiano na Patrick na sio mtoto wako.
Kwa taarifa yako, unajidanganya sana. Tena unajidanganya wewe na huyo mama yako. Mimi ndo mama mzazi wa Patrick.
Yaani wewe ndo unajidanganya. Najua kila kitu. Patrick kanieleza kila kitu. Tena umemlea kwa manyanyaso makubwa sana. Yaani wewe Maya hapo unatamani Patrick afe hata leo. Sasa sikiliza nikwambie. Maya, kila ulichokichukua kwa mama yangu utakitapika. Haya, ondoka hapa nisikuone tena. Mama, twende zetu ndani.
Imekaje hiyo?
Abigail, kama uniheshimu mimi, basi ziheshimu kazi za Mungu ulizozishuhudia kupitia neema aliyonijalia. Mimi ni mfungwa wake Kristo, na ndio maana mambo yote yanayotazamwa kuwa faida katika ulimwengu huu, mimi Joseph Ndunguru ninayahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Na kuomba sana mpenzi, niheshimu kama mtumishi wa Mungu aliye hai, ili mabaya yasije kukupata.
Ah, kiamu. Yaani mtu niliotoka kukutoa jela muda huu ndio hiyo sababu ya mabaya kunipata. Sikuamini tena Joseph. Tena. Yaani wewe ni agent wa shetani. Na sasa ndo unaanza kuona sasa uliwezaje kunitoa mimi upofu na ukamkabidhi mzee Korongo upofu. Hili ni tatizo.
Abigaili, hebu kuwa na kiasi we mtoto.
Na kuheshimu mama. Naomba niache na mume wangu.
Abigaili, na ilaani siku niliyobeba mimba yako. Na ilaaniwe siku niliyokuzaa Abigaili, kwa sababu sijawahi kujivunia kuwa mama yako hata siku moja.
Mama, usiseme hivyo. Abigail anahitaji huruma ya Mungu.
Mama, na kuheshimu tu kwa sababu vile ni mama yangu. Lakini kufahamu kwamba nimeolewa peke yangu. Sikuolewa na wewe, kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Abigail,
Nini? Unasemaje? Acha nizungumze naye. Huyo si ndo mbea wako? Si ndo anayekupa maneno? Wacha nimpe vyake.
Mungu nisamehe.
Joseph, tuna miaka 9 sasa.
Haujawahi hata siku moja kuninyosha kidole, lakini leo umenyanyua mkono wako na kunipiga kwenye mwili wangu. Asante sana Joseph Ndunguru. Asante mume wangu.
Abigail, nisamehe mke wangu. Nimekukosea.
Niache! Joseph mwanangu, mwache. Wewe huna hatia na wala hutakiwi kujisikia vibaya.
Nimekosea mama. Sikutakiwa kufanya hivi.
Naelewa mwanangu. Ingia ndani upumzike. Kila kitu kitakaa sawa.
Mama Mboga,
Patrick.
shikamoo.
Maraba mwanangu, jambo. Haya, za nyumbani.
Sio njema kabisa.
Kuna nini mwanangu tena?
Sijakuona muda mrefu mama yangu. Hebu ingia kwenye gari basi.
Janet, unajua umeongea maneno mazito sana kuhusu mama yake Patrick. Hivi kile ulichokiongea ulikuwa unanisaidia au ulichokiongea hasa ndivyo kilivyo?
Mama, Maya sio mama yake mzazi Patrick. Ni mama yake mlezi tu.
Lawezekanaje hilo mwanangu?
Hata mimi imenishangaza sana. Lakini uzuri nimeambiwa na Patrick mwenyewe.
Tena amemuongelea vibaya sana Maya. Halafu kuna kitu mimi nafikiria. Nahisi kuna siri nzito sana ndani ya nyumba ya mama mkubwa. Labda huenda tu hatujafahamu.
Yeah. Unajua kuwa Maya ni mjanja mjanja sana tangu udogo wake.
Mimi nilivyojua kwamba wewe na Maya ni mtu na dada yake, kiukweli nilikuwa radhi kuachana na Patrick. Lakini nilipogundua kwamba Maya sio mama yake Patrick, moyo wangu umerudi pale pale. Natamani kuendelea na Patrick. Sema Patrick yeye mwenyewe ndo anitaki mama.
Kwa nini?
Anasema eti baba yake amemkataza kuwa na mimi. Kwa hiyo hataki kumkaidi baba yake.
Labda nikuulize wewe mwenyewe Janet. Bado unampenda Patrick?
Yes mama, I do love him very much. Na yeye ndo furaha yangu. Patrick ana moyo mzuri sana. Na nikiwa naye mimi najisikia furaha sana.
Okay. Basi swala hilo niachie mimi. Yaani pindi tu nikijiridhisha kwamba Maya Patrick sio mwanawe, basi mimi mwenyewe kwa mikono yangu ndio nitakayekuletea Patrick hapa.
Oh, thank you mama. That's why I love you.
I love you too. Usijali mwanangu, furaha yako ni furaha yangu. Mungu, nakuomba unisamehe. Nataka kumkaanga Maya kwa mafuta yake mwenyewe. Najua hatopenda kuona Patrick na Janet wanaoana. Na mimi napenda mambo asiyoyapenda yeye. Lakini zaidi sana, hiki kitakuwa kisasi kwa Tom London. Natamani iwe kweli, Patrick asiwe mtoto wa Maya.
Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa. Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa.
Karibu.
Hivi wewe Mama Debora unanitafuta mimi hasa mimi? Dharau gani ambayo unanifanyia wewe?
Shalom, shalom watu wa Mungu. Shalom Sala, shalom.
Sihitaji shalomu yako. Kwa nini lakini Mama Debora unapenda kunifatafata mimi kila mahala, unanifatafata kwa nini? Hii mara ya pili nakuhesabia. Mara ya kwanza umenipora uzee wa kanisa, ukafanya figisu zako, ukafanya fitina zako, mpaka mimi wakupata kura tatu ndani ya watu 500, wewe ukapata 497. Kama sio fitina na figisu zako ni nini? Niliumia sana, niliumia sana Mama Debora, lakini nikaamua kutulia, nikanyamaza, nikavumilia Mama Debora. Lakini ukaona hilo hapana, na bado ulinisababisha mimi mpaka nikawa nimesitisha kwa muda kwenda kuabudu pale. Yote ni kwa sababu yako Mama Debora.
Sikiza Mama Sala.
Nimeacha hayo, tulia nikwambie. Nimeacha hayo. Leo unakuja kurudia tena jengine. Unatoa miguu yako kwenda polisi kituoni kumtoa mtuhumiwa niliyemweka mimi bila idhini yangu. Hivi Mama Debora unanitaka nini wewe mwanamke? Naomba uniambie.
Mimi nilichaguliwa, nilijichagua mwenyewe, nilijipigia kula. Hey, mwana wa Mungu, sikujua kama hilo lilikuuma.
Aha. Safi kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia hivi Mama Debora, mimi sikuwa na sifa? Sina sifa mimi, si ndio? Wewe huwezi ukaniambia kitu. Mimi janja yako na kanisa zima wanaijua. Wewe shida yako kubwa ulikuwa unalilia ile nafasi ile ya uzee wa kanisa kwa ajili ya ziki zako. Si unaona sasa? Ni kweli. Baada ya kuipata sasa, unaona mambo yalivyo. Umekarabati nyumba yako, unavaa vizuri sasa, unaishi vizuri kutupita sisi sote. Na tufanye wajinga sisi.
Rudi nyuma shetani na kazi zako.
Nini Mama Debora? Mimi ni shetani? Mimi ni shetani?
Tena ninayeongea naye ni shetani mwenye miguu miwili, amekaa ndani yako huyo anayesema sasa hivi, mwenye choyo, mwenye hila, fitina, chuki na mabaraa tele kanisani. Pita, nenda kuzimu.
Mama Debora, pamoja na kuniita mimi shetani, wewe ni mtakatifu, si ndio? Lakini Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Sasa naomba nikuulize kiswali hapa kidogo.
Hivi wewe ni Mungu gani aliyekutokea akakutuma hii miguu yako ukaenda polisi kwenda kumtoa mtuhumiwa usiyemweka wewe, ila hali mimi mwenyewe sina taarifa? Huu ndo utaratibu wa kimungu?
Sikiliza nikwambie Mama Sara, kati ya washtaki walioenda kumshtaki yule kijana, binti yangu ni mmoja wapo, si ndio? Sikuona kama kuna sababu ya kuendeleza mashtaka ya mtu wa Mungu asiyekuwa na hatia kuiweka laana juu ya kichwa cha mtoto wangu. Hilo kwanza ulijue. Pili, wewe ilikuwa inakufaidisha nini kumshtaki mtumishi wa Mungu? Ulikuwa unataka kupata faida gani? Tatu, tunawafundisha nini wanaotuona ambao hawajaingia kwenye imani hata kuacha dhambi? Tunawafundisha kitu gani? Nimeamua kufanya hivyo kwa heshima ya kanisa, siko kuvunja vunja utumishi na injili, sipo kuvunja, siko kufanya hiyo kazi. Nafikiri umenielewa.
Sina muda, yaani Mama Debora, sina muda wa kujibu hiyo miswali yako yote, sina muda, ila nakuachia neno hili moja. Narudi tena kwenda kumfungulia shauri upya yule feki pasta wako.
Sikiza nikwambie, ashindanaye na Mungu anashindana na ukuta. Mungu hatokupa nafasi ya kumshinda yule kijana. Nitasimama naye mguu kwa mguu, uso kwa uso, jino kwa jino, na nahakikisha Jehova aliye hai atakurudisha nyuma kama makapi. Hautakaa ufanikiwe kumzuia kuhubiri Injili.
Twenze.
Oh Lord. Glory to God. Sikutegemea Mungu kanipa mama mwema. Namshukuru Mungu sana sana kwa kuzaliwa kwenye tumbo la umama. Hakika Mungu ataniheshimisha. Kuanzia leo nitatembea na hekima ya mama yangu, nitaishi kwenye hekima ya mama yangu. Kuanzia leo nitajifunza kila kitu kutoka kwa mama yangu. Mungu nisaidie. Mama.
Hey. Natamani iwe hadithi, watu wajue nasimulia, maana ninayopitia kila siku ni kulia. Huduma naona vita, mke naye anisumbua, ila imani yangu ipo kwa Mungu, naamini mambo yatabadilika. Abigaili, mke wangu we, amini utabadilika. Abigaili, mke wangu we, na mimi nitafarijika. Mchungaji wa mtaa, usikate tamaa, yote yatakwisha. Huduma yako itakuwa, wala hautalia tena. Oh, songa mbele. I wish nijue mimi ni nani, nimetoka wapi, chimbuko langu lipi, ila sina majibu. Nimebaki na Mungu wangu tu, na yote yanaonisibu.